Mkurugenzi wa shirika la Tanzania Relief Initiatives. Kimsingi tumekutana hapa siku ya leo na wadau na wataalamu mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali kama mlivyoona za serikali na binafsi, tukiwa tunaadhimisha siku ya afya duniani, na dhima ya mwaka huu ya maadhimisho inasema afya yangu haki yangu, afya yangu haki yangu. Kwa hiyo tunaadhimisha afya katika framework ya haki za binadamu, na sisi kwa kushirikiana na wataalamu mliowaona tumeamua kukita majadiliano yetu katika eneo la magonjwa yasiyoambukiza. Nafikiri tumewasomeni takwimu, mmeona serikali inatumia bajeti kubwa sana zaidi ya bilioni 99 kwa mwaka kutibu wagonjwa magonjwa yasiyoambukiza. Tuliona Mheshimiwa Rais juzi juzi akiwa Zanzibar alizungumza kwa uchungu kabisa namna gani serikali inalemewa na magonjwa yasiyoambukiza na kuhamasisha watu kufanya mazoezi na kuwa na lishe ambayo ni stahiki ili kuweza kuepukana na haya magonjwa yasiyoambukiza. Lakini kabla ya kukutana pia tulifanya survey, na survey ndogo tulifanya na kubaini katika eneo la lishe kuna tatizo moja kubwa sana ambalo tumekuwa tulizungumzia. Mkienda kwenye majukwaa tumekuwa tukisikia wataalamu sana wa haya maeneo ya magonjwa yasiyoambukiza. Nafikiri mmoja wapo mnamfahamu Profesa Janabi, amekuwa anazungumza sana mara kwa mara, nasisitiza. Na juzi tukiwa naye Protea aliwaasi watu sana wasitumie sukari kupita kiasi, watu wasitumie mafuta, watu wasitumie chumvi, uvutaji wa sigara holela, unywaji wa pombe uliopitiliza na kadhalika. Na kweli hivyo ni vichochezi vya magonjwa yasiyoambukiza. Lakini kuna eneo moja kubwa ambalo pia tumelisahau ambalo tunalizungumzia siku ya leo, matumizi ya hivi viuatilifu, insecticides and herbicides. Tunatumia viuatilifu ambavyo kwa mujibu wa ripoti za WHO ni hatari sana kuliko hata hii sukari tunayoizungumzia kimsingi. Unaweza ukaacha kula sukari, unaweza ukaacha kutumia mafuta, unaweza ukaacha kutumia chumvi, unaweza ukaacha kuvuta sigara ama kunywa pombe, lakini hutaacha kwenda kununua nyanya sokoni, si ndio? Hutaacha kwenda kununua carrot sokoni, na unasisitizwa mtumie vegetables kwa wingi, si ndio? Hutaacha kununua apple kwenye masupermarket na kadhalika. Sasa ni kwa bahati mbaya kwamba madawa yaliyo mengi ambayo yako sokoni, hivi viuatilifu ambavyo tumefanyia study na kwa kuangalia madhara yaliyotokana na matumizi ya viuatilifu hivi katika nchi nyingine, kwa kweli ni hatari sana, kwa sababu vinasababisha magonjwa kama vile kansa ya ini, kansa ya mapafu, inasababisha sukari, magonjwa ya moyo kwa kiasi kikubwa sana, Parkinson disease, ule ugonjwa wa kutetemeka tetemeka, magonjwa ya upumuaji na kadhalika. Na tumeangalia kwa nchi kama Malaysia, walifanya study juzi juzi, wakagundua 72% ya wakulima waliokuwa wametumia viuatilifu vyenye kemikali fulani fulani ambao tumeitaja, na tuna baadhi ya kemikali tumezifanyia utafiti tunazo hapa. Wengi wao walikutwa na dalili za kama ambazo zinaonyesha kwamba miaka michache ijayo watu hao wako hatarini kupata magonjwa ya moyo na magonjwa ya kansa na magonjwa ya kansa za damu, kwa sababu unavyotumia hiyo kemikali madhara hayaonekani hapo hapo. Baada ya miaka 40, miaka 50, miaka 60 ndio tunaona hayo madhara. Kwa hiyo tumekutana leo kujadiliana na wataalamu wa sheria, wataalamu wa tiba, tumeona regulators kutoka TBS tuko nao hapa kutengeneza mkakati wa pamoja namna gani tunadhibiti masuala haya kwa lengo la kulinda afya ya umma, tunaita public health. Huo ndio mkakati ambao umetukutanisha hapa. Kwa hiyo tutaliomba serikali, najua Waziri Bashe wa Kilimo, na kwa sababu ni jambo sekta mtambuka na idara zote zinazohusika, hii taarifa itafika, na sisi tutakachokifanya kama wadau ni kuandalia evidence, numbers na tafiti za kisayansi kuonesha madhara ya Kemikali fulani fulani ambazo zinakutwa kwenye viuatilifu fulani fulani, na kuomba kutengeneza sera na miongozo ambayo itakuwa very strict kuhakikisha kwamba viuatilifu vya namna hiyo haviingii sokoni. Tuwalinde watu, tulinde afya za Watanzania wenzetu. Kwa hiyo kwa kweli tunavyoadhimisha siku ya afya duniani tumejikita katika hilo eneo na tutashuhudia mengi yakitokea, kwa sababu leo tunatengeneza mikakati. Yawezekana katika muda fulani fulani ujao tukawaita tena kukiwa kuna jambo kubwa zaidi ya hili ambayo tunalizungumzia, tukiwa tumepata matokeo ya huu mjadala tunaoufanya leo, ikiwa ni pamoja na kufanya uchechemuzi kwa pamoja, kuhusisha watunga sheria na watunga sera na viwanda kimsingi ambavyo vinatengeneza hivi. Tunajua sio rahisi, sio rahisi kwa sababu hizi ni biashara za watu, lakini itabidi iwe hivyo sababu ni swala la afya ya umma. It's a matter of public health na it's a matter that cannot be compromised for whatever reason. Yeah, nashukuru sana. Labda kama kuna swali la ziada kwa mambo.
Naam, karibu.
Tuanze. Habari za saizi. Kwa majina naitwa Stephanie Kaaya, ni afisa viwango kutoka Shirika la Viwango Tanzania. TBS ni shirika la umma ambalo liko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, na TBS imepewa mandate ya kudhibiti ubora wa bidhaa ambazo ziko sokoni. Bidhaa zote ambazo ziko sokoni, sio tu za chakula na vipodozi, lakini vingine vyote ambavyo vinagusa maisha ya mtumiaji. Kwa tukiangalia masuala ya chakula na afya, TBS tunahakikisha kwamba bidhaa zote za vyakula vinapimwa na vinakuwa ni salama kwa mtumiaji wa mwisho, na ukilinganisha masuala
Katika afya in relation kwenye masuala ya magonjwa yasiyoambukiza.
aha. Kwa hiyo tukiangalia magonjwa yasiyoambukiza NCDs, non-communicable diseases, na jinsi gani TBS tunavyofanya kazi ni kwamba tunahakikisha kwamba bidhaa zote ambazo zinazalishwa za vyakula zinakuwa zina usalama na ubora. Yaani tunapima vile viuatilifu ambavyo nadhani pale ndani tulikuwa tunaongelea masuala ya viuatilifu, tunahakikisha kwamba yale mabaki yanakuwa yako katika kiasi cha chini sana ambacho hakitamdhuru yule mtumiaji wa mwisho. Tunapima pia masuala ya kiasi cha chumvi, mafuta na protini ili kuhakikisha kwamba bidhaa inakuwa inakidhi kile kiwango ambacho kimeandikiwa.
Bidhaa nyingi ambazo zinatoka nje ya nchi na nyingine pia zinazalishwa nchini, kuna uchanganyaji wa viuatilifu kwenye mashamba ambavyo moja kwa moja vinaenda kumwathiri mlaji. Nyinyi mnadhibiti vipi? Kwa sababu magonjwa haya yasiyoambukiza yamekuwa yakiongezeka na sababu kubwa ni vyakula ambavyo vinazalishwa kwa kutumia madawa ambayo yanaingia sokoni.
Asante sana. Kwa bidhaa ambazo zinaingizwa kutoka nje ya nchi na hata vile ambazo zinazalishwa ambao ni madawa au viuatilifu ambavyo vinatumika kwenye mashamba ya vyakula. Kwanza tunakuwa tunashirikiana na taasisi ambayo inaitwa ni mamlaka ambayo inadhibiti, inasimamia masuala ya afya ya mimea na kudhibiti matumizi ya viuatilifu. Nadhani inajulikana kama TAFPA. Hii ni mamlaka ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, lakini wao ndo wanahusika na wamepewa mamlaka ya kufanya usajili wa hizi kemikali zote ambazo zinaingia. Lakini vile vile TBS tunashirikiana nao, maana sisi yale mazao yakishatoka soko, yakishatoka shambani, tunakuwa tunahakikisha kwamba mabaki ambayo yako ya kemikali ambayo yanabaki kwenye yale mazao yanakuwa hayazidi kile kiwango ambacho kinatakiwa, yani tunayadhibiti, tunahakikisha kwamba yako mabaki yanakuwa katika kiasi kidogo ambacho kitakuwa hakimdhuru yule mtumiaji wa mwisho. Kwa maana tunajua kwamba viuatilifu na mbolea mbalimbali zinatumika kwa ajili ya kuimarisha afya ya mimea na kupata matokeo ambayo tunayataka. Lakini pia tunajua kwamba lazima hivi viuatilifu pia vitumike katika kuzingatia maelekezo ya wataalamu, kwamba kama imeelekezwa kwamba itumike kiasi fulani, itumike kiasi fulani. Usivune labda baada ya muda fulani ili ile dawa ipungue nguvu. Tunatakiwa tufuate maelekezo ya wataalamu.
Jina tena?
Jina ni Stephanie Kaaya, ni afisa viwango pale TBS.
Kile itegemea na mdau wa masuala ya afya. Unapozungumzia swala la haki ya afya kuelekea maadhimisho ya siku ya afya duniani, unazungumzia vitu vikubwa vinne.
Moja, azungumzia compliance kwa maana ya namna gani wafanyabiashara wana comply na mifumo iliyopo katika nchi.
Tazame kamera.
Kwa naingiza bidhaa nchini ambayo inakwenda kwa walaji, kama ni kemikali au bidhaa nyingine yote, tunaangalia je, huyu mfanyabiashara kama ni kampuni au ni kiwanda imecomply na mifumo iliyopo ndani. Kwa mfano, bidhaa inaingia nchini hapa ambayo labda ni nyanya au ni karoti au ni bidhaa nyingine yote ambayo inakwenda kwa mlaji moja kwa moja. Sheria inasema lazima TBS wapime kama shirika la viwango Tanzania kwamba bidhaa hii imekidhi viwango vya matumizi ya binadamu. Lakini namba mbili, baada ya kukidhi viwango unaangalia je, hawa wanaozalisha hizi bidhaa kemikali ambayo inatumika, ile kemikali ile kiwango chake hakiwezi kuleta athari kwa binadamu. Kwa maana kwa mfano mtu anaingiza kemikali ambayo inakwenda kutumika kwenye kunyunyizia mchicha mashambani. Je, kemikali ambayo imeingia hapa nchini ikinyunyiziwa kwenye mchicha haileti madhara yote kwa mlaji, aidha madhara ya muda mfupi au madhara ya muda mrefu. Lakini swala ambalo ni la nne ni kwamba tunaangalia jamii kwa maana ya consumer, haki ya mlaji. Mlaji, mifumo ya nchi inamlinda vipi? Kwa mfano saizi tuna wimbi kubwa sana la kilimo cha kisasa wanaita horticulture, kilimo cha matunda, kilimo cha mboga mboga, kile kilimo hata kuku pia. Saizi tutakula wananchi wengi hapa Dar es Salaam tutakula kuku wa kizungu wa kisasa. Je, mlaji katika mazingira haya, mifumo yetu ya kisheria hapa nchini inamlindaje? Kwa mfano mtu anaingiza labda bidhaa kwa mfano za supermarket. Saizi 70% ya Tanzania wanatumia bidhaa za supermarket ambazo ni za kisasa, zitoka nje ya nchi, kama ni samaki, nyanya, karoti, mchicha na mambo mengine. Je, haki ya mlaji katika mazingira haya, mifumo yetu ya nchi inamlindaje? Kwa maana kwamba sisi kama nchi tuna mifumo mingi, taasisi ambazo zinafanya kazi ya ulinzi wa mlaji. Tunayo TBS ambayo kazi yake ni kukagua viwango vya chakula hicho hiyo kemikali. Tunayo TMDA ambayo kazi yake ni kukagua kiwango cha madawa ambayo yako ndani ya hiyo bidhaa. Tunayo TAFPA, kazi yake ni kukagua kiwango na ubora wa viuatilifu ambavyo vinakwenda kunyunyizia hivyo vyakula au hizo bidhaa. Na tunao jeshi la polisi, kazi yao ni sana wanapopokea malalamiko ya mlaji, sasa kazi yao ni kufanya enforcement. Kwa unapozungumzia kwa ufupi ni kwamba haki ya afya ndani yake unazungumzia namba moja, haki ya mlaji kwa maana kwamba mlaji alindwaje, lakini namba mbili unazungumzia issue ya compliance, issue ya hizi hawa wazalishaji kufuata mifumo ya nchi ambayo namna gani ninavyoelekeza. Lakini namba tatu ni issue ya kisayansi kwa maana kwamba mwananchi wa kawaida wa kule Simiyu, Bariadi hawezi kujua kwamba hii carrot au ili apple lina namba yake ya viwango, kiwango cha viuatilifu kimezidi. Maana yake ili ajue hilo lazima kuwe na mamlaka hapa chini inafanya kazi ya upimaji kwamba kemikali hii kwenye hii carrot imezidi matumizi ya kawaida ya binadamu. Kwa sababu kwa kitaalamu ni kwamba by nature kemikali ikija yenyewe tunavyoonekana kwani inakuwa ni sumu. Lakini sasa hiyo sumu sasa namna gani ya kuitumia ndio ni issue ya compliance. Lakini namba tano ambayo pia ni muhimu zaidi ni kwamba kemikali ikishaingia nchini, hata kama TBS wameipima wanaona kwamba inakidhi matumizi ya binadamu, swala la msingi ni kwamba je, inapoenda kutumika kwenye mashamba huko, wanao hizi kampuni au wazalishaji wanatumia wataalamu wa masuala ya kilimo kwenda kunyunyizia, au wanampa tu kibarua, wanavaa wanaweka madawa kwenye tenki na kunyunyizia? Haya ndio masuala ambayo leo tuna discuss hapa, kujadili hapa, na mwisho wa siku ni kwamba tutatoka na way forward, tutatoka na njia namna gani ya kuenenda na kushauri serikali kwamba kama kuna mapungufu kwenye mifumo ya kisheria taasisi, tutashauri namna ya kuboresha na kufanya mifumo yetu ya ukaguzi wa haki za walaji uwe bora zaidi, ili sasa tuwe na taifa ambalo kwa sababu kuna nani zinasema tafiti kwamba wananchi wengi wa sasa wanapata magonjwa ambukizi, magonjwa ya visukari, magonjwa ya damu, magonjwa mengine ambayo yanatokana na madhara ya ulaji wa vyakula kiholela ambavyo vilitokana na viuatilifu vyenye madhara ambavyo mamlaka za nchi hizi bidhaa zilipita bila kufanyiwa screening au ukaguzi. Kwa tunataka kuwa na taifa ambalo wananchi wake wataishi miaka 60 70 bila kuwa na magonjwa ambayo baadaye uzeeni au baadaye tutapata watoto ambao wanazaliwa wana upungufu wa kemikali au wana upungufu wa madini mwilini au wana upungufu wa jambo fulani kutokana na mama mjamzito au jamii hiyo kula vyakula ambavyo vilizidishwa kemikali au viuatilifu. Kwa hiyo tutashauri mamlaka zetu namna gani ya kufanya, sababu kuna vitu ambavyo saa hizi vinaingia kila siku. Hizi vilimo wewe utapata nyewe waandishi mnakula matikiti mtaani huko, mnanunua maembe ambayo mengine ni imported. How sure you kwamba embe hili au tikiti hili kemikali iliyotumika inakidhi mahitaji ya mlaji bila kuleta madhara ya kiafya kwa muda huo mfupi au kwa baadaye.
Okay, jina lako na nafasi yako tena?
Mimi naitwa Wakili Maduhu William, ni mdau wa masuala ya haki afya hapa nchini.
Asante.
Asante.
Naitwa Dr. Frederick Mashili, ni mhadhiri na mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Tiba Muhimbili, na tuko hapa kuzungumzia swala zima la magonjwa yasiyoambukiza, na kikubwa tunaongelea kitu tunaita risk factors au visababishi vya magonjwa yasiyoambukiza, na kuna visababishi vingi sana. Kuna swala zima la tabia bwete au kutokufanya mazoezi, kuna ulaji usiofaa, kuna unywaji pombe uliokithiri, kuvuta sigara, msongo wa mawazo na vitu chungu nzima. Lakini kikubwa leo tunajikita zaidi kwenye swala zima la ulaji usiofaa, lakini sio ulaji usiofaa kwa maana ya kula labda chumvi nyingi au sukari nyingi au mafuta mengi, lakini ni usalama wa vyakula zaidi. Na swala la usalama wa vyakula limekuwa likisahaulika kiaina fulani. Na tunapoongelea usalama wa vyakula tunaweza tukawa tunaongelea labda vitu kama vile wadudu ambao wanaweza kusababisha magonjwa, vitu kama bakteria ambao labda wako katika vyakula, lakini kikubwa zaidi ni swala zima la viuatilifu. Tunapoongelea viuatilifu tunaongelea kemikali ambazo zinatumika katika kilimo. Tunafahamu kabisa kuna mbolea, lakini pia kuna madawa ambayo yanapulizwa katika labda mboga mboga na matunda kwa ajili ya kuzuia wadudu waharibifu wa yale mazao. Sasa hizi ni kemikali, na tunafahamu kabisa kwamba kemikali zikizidi kiwango zinakuwa zina madhara katika mwili wa binadamu, na tunafahamu kabisa kutokana na tafiti nyingi zilizofanyika, lakini pia kutokana na WHO au Shirika la Afya Duniani, kuna baadhi ya kemikali ambazo zimeonekana kusababisha saratani tofauti tofauti, na kuna viwango ambavyo vinaruhusiwa au kuna viwango vya kemikali ambavyo vikizidi vinasababisha hizo saratani, lakini pia magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza. Kwa kikubwa ni kuweka ufahamu wa kufahamu kwamba kuna uwezekano wa chakula, nilivyoongelea vitu kama matunda, mazao, vitu vinavyotokana na mazao kuwa na kiwango kikubwa cha hizi kemikali ambazo zinaweza zikasababisha hayo madhara. Sasa sababu ya kukutana hapa ni nini? Sababu ya kukutana hapa ni kuzungumzia umuhimu wa kuhakikisha kwamba kuna udhibiti wa kufahamu viwango ambavyo vinakuwepo katika vyakula ambavyo tunakula ili kumlinda mlaji. Na tunajua kwamba ziko sheria chungu nzima ambazo zinaongelea na kusaidia katika udhibiti wa viwango hivi, lakini pia tunafahamu kwamba huenda kukawa na mapungufu kidogo katika baadhi ya sheria kutokana na mabadiliko ambayo yanatokana na masoko, na tunachojadiliana ni jinsi gani ambavyo kitu cha kwanza zifanyike tafiti ambazo zitaonyesha kwamba labda hivi vyakula viko salama au labda vina madhara, kuweza kufahamu viwango vya hizo kemikali, lakini pia ifanyike utafiti kuangalia sheria zetu zinasema nini kuhusiana na udhibiti wa hizi kemikali. Na mwisho wa siku tunafahamu kabisa kwamba sheria ndio kitu muhimu katika kuweza kulinda usalama wa vitu vingi. Kwa hiyo baada ya hizi tafiti kufanyika na kuweza kuangalia vyakula ambavyo vinatumika au vinaliwa kama vina viwango ambavyo haviwezi kuathiri afya ya binadamu au kama vina viwango ambavyo vinaathiri afya ya binadamu, na kama kutakuwa na mapungufu yote katika sheria basi yarekebishwe. Mwisho wa siku kinachotakiwa kufanyika ni kumlinda mlaji kwa kuhakikisha kwamba chakula anachokula kiko salama.
Umesema unatokea Muhimbili, labda tupe picha ya utafiti wako hali ilivyo kwa wagonjwa ambao wanafika na wa muktadha mzima wa magonjwa yasiyoambukiza.
Mimi natokea chuoni Muhimbili, sio hospitali, lakini kwa kusema haraka haraka, kutokana na tafiti pia ambazo tunafanya ni kwamba magonjwa yasiyo kuambukiza yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Na hapa tunaongelea magonjwa kama vile kisukari, shinikizo la juu la damu, magonjwa ya kupumua, lakini pia kwa sisi vitu kama vile sickle cell au selimundu Pia inawekwa katika magonjwa yasiyo ya kuambukiza, lakini swala zima la ajali barabarani pia linawekwa katika magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na tunafahamu fika kabisa kwamba matatizo haya yote yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana, na tunajua vitu kama vile unene uliokithiri ambavyo ni mojawapo ya kisababishi pia vimeongezeka. Hata ukipita mitaani unaona kabisa kwamba hali sio nzuri, lakini ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa shinikizo la damu, lakini kikubwa pia vifo vinavyosababishwa na hayo magonjwa vimeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Nadhani ni kitu ambacho kila mmoja wetu anafahamu, anamfahamu rafiki yake, anamfahamu ndugu yake, aidha ambaye ana hilo tatizo au anamfahamu jirani yake au ambaye amewahi kuathirika au mtu yoyote ambaye amewahi kupoteza maisha kutokana na haya matatizo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni matatizo ambayo kwa sasa yameongezeka kwa kiasi kikubwa.
Okay, sasa mmetambua kuna hilo tatizo na kubwa zaidi imeonekana ni lishe na Watanzania wengi wanaangamia. Nini tufanye sasa kwa sasa ili tukiendelea kukabiliana basi kuhakikisha basi hivyo viuatilifu pengine vinapunguzwa nguvu? Nini tufanye kwa sasa?
Nadhani kwa kuongelea kwa mtu mmoja mmoja ni kuzingatia mafunzo mbalimbali ambayo yanatolewa na wataalamu mbalimbali kuhusiana na swala la lishe. Na kwa haraka haraka tukiongelea swala zima la chakula, tunaongelea vitu vikubwa vitatu. Tunaongelea kiasi cha chakula ambacho mtu anakula, tunaongelea aina ya chakula anachokula, lakini pia tunaongelea muda wa chakula. Na hivi vitu vyote ni vya muhimu sana kuzingatia. Kiasi cha chakula kiendane na kazi anazofanya mtu, kwa maana kwamba kama wewe unatumia nguvu zaidi katika kazi yako, kiwango cha chakula, kiasi cha chakula ndio kiwe kingi. Kwa mtu ambaye anakaa muda mwingi kama ambavyo watu wengi walivyo mijini, kiasi kinatakiwa kidogo kipungue. Lakini pia tukija kwenye aina ya chakula, unatakiwa uzingatie ni aina gani, na ndio maana nasema ni muhimu sana kuwasikiliza wataalamu wanavyoongea ili tujue ni aina gani ya chakula nile zaidi na aina gani nisile zaidi. Lakini pia kuna swala zima la timing au muda wa kula chakula ambalo ni la msingi, ambalo huwa linasahaulika sana, kwamba muda gani nile chakula kiasi gani na chakula kipi. Kwa mfano naweza nikaongelea kwa haraka haraka, wakati wa usiku ambapo watu wengi tunaenda kulala na kupumzika, unakuta kwamba wengi ndio tunakula chakula kingi wakati sio sahihi, kwa sababu ya unaingiza nguvu nyingi mwilini alafu unaenda kupumzika, maana yake hauitumii, mwisho wa siku inatunzwa kama mafuta inakuja kuleta madhara. Kwa hiyo ni kuzingatia mafundisho na mafunzo ambayo yanatolewa na wataalamu mbalimbali kuhusu lishe.
Jina na title yako tena?
Mimi naitwa Dr. Fredrick Mafili na ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Tiba Muhimbili.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.